Napenda natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kushona kola ambayo inakuwa ni kola mbili juu na chini. Kwanza tutakwenda kupima, tutapima, tutajua kwa mbele tuko tuna ngapi na kwa nyuma tuko tuna ngapi. Unaweza kuona hapa kwa mbele tuko tuna 5, kwa hiyo mbele ni 5, nyuma hapa iko hii 5 iko mara mbili, kumbukwe. Nyuma nikianzia hapa kati niko na 4.5, 4.5. Kwa hiyo nitakachokwenda kukifanya mimi nitaanza kupima kuanzia hii sehemu. Kwa hiyo kipimo changu kitaanzia hapa. Nitachora mstari mwingine kwa chini, kwa chini hapa, unaona. Nitaanza kupima cha mbele ambayo ni 5. 5 iko hapa. Kwa hiyo nitanyosha mstari namna hii. Nitarudi kwa nyuma, kwa nyuma ni 4.5. Kwa hiyo nitapima 4.5 iko hapa. Pia nitanyosha mstari wangu. Ile shingo ya chini nitakwenda kuweka usawa wa inchi 1.25. Inchi 1.25. Nitaishia hapo. Huku nitapanda nusu inchi, unaona? Hiyo nusu inchi nitaunga kuja hii kwenye mstari wangu huu wa kati namna hiyo. Baada ya hapo nitapima hiyo inchi 1.25, inchi 1.25, inchi 1.25. Nitaunganisha hizi points. Unaona, nitakwenda kukata. Unaona namna hii. Kwa hiyo kumbuka, huku ni nyuma, huku nyuma, huku mbele. Hii ni stifu yangu hii hapa. Kwa hiyo nitakwenda kuchora kama ifuatavyo. Huku tumesema mbele, huku ni nyuma. Kwa hiyo nitaacha kama na kisehemu cha kushonea huku cha balance, kwa sababu sitaki kipelee. Alafu nitaendelea kuchora kilipopita kipande chetu hiki, na huku nitakichora. Unaona? Baada ya kufika hii sehemu nitafanya hivi. Kwa hiyo nitaendeleza tena hapa, nitaendeleza na huku nitazidisha kidogo kwa ajili ya balance. Kizidi sana nitakipunguza, hamna shida. Kisha nitakwenda kuikata hii kola yangu. Basi hii ndo kola yangu. Nitakwenda kukata viwili vya hivi, alafu kimoja nitakigundisha. Baada ya hapo nitakwenda kukata kola ya juu. Ikumbukwe hapa tumesema tuna 5 mbele, alafu tuna 4.5 nyuma. Kwa hiyo jumla tuna 9.5. Ile ya juu huwa haifiki mwisho. Kwa mimi nitapunguza inchi 1.5. Unaweza kupunguza yoyote ile unayotaka. Kwa mimi ya juu nitaiwekea inchi 8. Nitakwenda kukunja vizuri kipande changu hiki. Hakikisha kinalingana, pima kama kinatosha 8, kinatosha. Kwa Vipimo vyangu mimi nitanyosha mstari, nitavichukulia huu mstari, naona. Kwa hiyo ile ya juu utachagua mwenyewe unataka iwe na urefu wa ngapi. Kwa mfano mimi hapa, ngoja nipime urefu ambao niko nataka. Nataka 1.5, naona hapa. Kwa hiyo nitapima ule urefu ambao tumesema nataka inchi 8. Kwa hiyo nitaongeza na nusu ya kushonea, itakuwa kwenye 8.5. Kutoka hii point mimi nitakwenda kushuka kupanda nusu inchi. Alafu hiyo nusu inchi nitaiunganisha kuja huku, itakuja mpaka hii sehemu, unaona. Baada ya hapo hii 1.5 nitaendelea kuipima 1.5, 1.5, 1.5. Kwa hiyo 1.5 yangu iko hapa. Basi kwa sababu ikumbukwe hapa ndo tumesema urefu wetu utaishia ambao ni 8, uko hapa. Lakini kwa huko juu huwa kidogo tunaongeza kama nusu inchi. Kwa hiyo hapa itaongezeka nusu inchi, na hiyo nusu inchi nitakuja niunge kwenye hii point. Kwa hiyo nitakuja mpaka hapa. Kwa hiyo mimi urefu wangu wa kola utaishia huko. Nitakwenda kukata pia. Hii ndo kola yangu. Kwa hiyo hii pia nitakwenda kukata vipande viwili. Kwa hiyo kimoja nitagundisha na stifu, halafu kipande kingine sitakwenda kugundisha na stifu. Okay, wapendwa, kama mnavyoona hii kola yetu ya chini nimekatia vipande viwili ambavyo ni hivi hapa. Kwa hiyo kimojawapo hiki nitakwenda kuchukua nitagundisha na stifu, kwa hiyo nitapasi. Mnaweza kuona juu chini nimeachia visehemu vya kushonea namna hiyo. Alafu nikishamaliza kugundisha hivi nitaweka namna hii. Unaona, ikumbukwe huku ni chini, kwa hiyo tutaweka na hiki. Tutaangalia katikati ni wapi, unaona? Ngoja kwanza nigundishe alafu nitawaelekeza. Alafu pia kwa hiki kipande cha pili na chenyewe nimekata viwili hivi hapa. Cha kwanza, cha pili, unaona? Na nikaachia nchi za kushonea kama nusu inchi juu na chini nusu inchi. Kwa hiyo pia nitakwenda kugundisha stifu yangu hii sehemu. Okay, wapendwa, mnaweza kuona nimegundisha huu upande. Upande moja moja. Kwa kifuatacho hapa, kama nilivyokwisha kuambia, nitakiweka hivi kipande changu hiki. Nitachukua na cha pili hiki hapa. Ngoja niviweke hivi. Kwa hiyo nitaweka pembeni, halafu nitachukua hiki na mwenzie huyu hapa. Unaona? Nitakwenda kuweka hapa. Kwa hiyo huyu kwanza nitakwenda kudili na huyu. Nitakwenda kumshona kuanzia hapa mpaka hii sehemu, na nitakuja huku juu nitapashona mpaka hapa. Wapendwa, nimeshona na nikaifungua. Ina maana ilikuwa hivi kwa ndani. Unaweza kuiona. Kwa ukifungua itakuwa hivi. Mimi nitakwenda kukazia kwa juu, nitapitisha uzi hapa, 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 hapa. Nitaikazia. Baada ya hapo nitaangalia katikati ni wapi, nitaweka alama. Katikati ni hapa. Kisha hivi vipande vyangu sasa hivi hivi hapa, naona. Nitaangalia katikati ni wapi, namna hii. Kwa hiyo kati ni hapa. Wakati niko nashona, kile ambacho kiko na stiff ambacho ni hiki hapa, nitakiweka namna hii. Nitachukua hiki kipande changu cha kola ya juu. Ikumbuke kuna upande una stiff ambao ni huu hapa. Kwa hiyo stiff na stiff vitaoana namna hii, unaona. Baada ya hapo nitachukua hiki kipande changu kingine nitakiweka kwa juu. Kwa hiyo nitashona mpaka huku mwisho, alafu tena nitarudi na hapa nitashona mpaka mwisho. Okay, wapendwa, mnaweza kuona nimeshona kama nilivyowaambia hivyo. Kwa hiyo kola yangu iko hivi, unaona.
Iko inapendeza kabisa. Kwa hiyo kifuatacho hapa, nitaangalia tena kati kwa hii sehemu. Kwa hiyo linganisha vizuri. Hakikisha hiki cha juu kinalingana, maana ndio muhimu zaidi. Alafu utaangalia katikati. Utakata katikati namna hii. Baada ya hapo, unaona upande ambao uko na kola, tutaanzia upande ambao uko na stiff, tutaanzia upande ambao hauna stiff, huu hapa. Hii ndo gauni yetu ambayo tunakwenda kuiwekea kola. Kwa hiyo pia tutaangalia kati ni wapi, unaona. Kwa hiyo utashika hivi, kisha utaangalia katikati. Kati ni hapa, nitaweka alama. Baada ya hapo nitakishika hichi kipande ambacho hakina stifu hapa kati na kati, kisha nitashona, nitashona, nitashona mpaka mwisho. Nitarudi tena kati, nitashona, nitashona mpaka mwisho. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeshona mpaka mwisho hivi. Kwa hiyo ukifungua patakuwa namna hii. Unaona? Mpaka sasa hivi kola yetu iko inaeleweka. Kwa hiyo sisi kabla hatujafungua tutakwenda kushika namna hii, unaona? Utashika hivi vipande vyote, utavishika kwa namna hii vilipoishia. Utavipanga hivi, utavipanga namna hii. Kisha nitakwenda kuchora. Ina maana nguo yangu inaishia hapa, unaona? Lakini hapa nitakuja nipashone kuanzia hii sehemu. Kwa hiyo nitacha kama 1.0 ngapi, alafu nitatengeneza shape ya duara kama hichi. Ngoja nikikate mkione. Hichi ndio shape ambacho niko nataka, unaona ambavyo kipo. Kwa hiyo nitakachokwenda kufanya sasa hivi, kwa hiyo baada ya kukata hapo wapendwa, tutakwenda kushona namna hii. Nitatoka hii sehemu, nitashona mpaka hapa, na upande wa pili nitakwenda kufanya hivyo hivyo. Nitatoka hii sehemu, nitaunganisha mpaka hii sehemu. Okay wapendwa, nilivyounga hapa imekuwa namna hii. Kwa tumebakiza humu ndani. Kwa hiyo kwa humu ndani sasa kitakachokwenda kufanyika ni kwamba nitakwenda kushika hivi, unaona? Alafu nashona kwa juu, naendelea kufanya hivi, nashona kwa juu, naendelea kufanya hivi, nashona kwa juu mpaka mwisho. Okay wapendwa, nimeshakazia hivyo, mnaweza kuona kola yangu inapendeza kabisa. Kilichobaki ni kunyosha tu vizuri, unaweza ukainyanyua hivi, iko inaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo tutakwenda kuweka vifungo, tutaweka upande wa humu ndani. Kwa hiyo tutaweka kifungo cha kwanza, cha pili, cha tatu. Alafu utatoboa na matobo yako na somo letu la kola litakuwa limekamilika. Basi kama kuna swali lolote usisite kuuliza.